Mtoto wa kike mpaka inafikia hatua unampokonya ndugu yako wa damu. Ina maana wewe upo karibu na shetani kabisa. Yaani inamaanisha badala ya shetani wewe msaidizi wake. Kutokana kuna muda mwingine hebu kuwa na hofu basi ya Mungu. Kuwa na hofu ya ubinadamu hata kidogo. Ndugu yako umezaliwa tumbo naye mmoja. Hivi kama amemwacha mke wake amekufuata wewe, eh? Mwisho wa siku utakuwa na thamani gani? Kumbuka hautakuwa na thamani kamwe. Udugu utabakia kuwa udugu. Yule ni mwanaume, ni mtu wa kupita. Hivi ujishikili kabisa, mnalala chumba kimoja, baba anakupa mahaba yote ambayo alompa dada yako. Wewe dada wewe. Hivi unajinadi kabisa, mmeo kanifuata mimi kakuona una ladha. Wewe dada, hebu jishikilie. Wewe hiyo ladha unajua? Tumweke loko tumunge na mchuzi. Hivi mtu amezaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hivi siku zote ladha hana. Hebu acheni tabia za kishenzi kama hizo jamani. Hebu tumuogope Mungu. Na wewe dada unamchukua kabisa mume wa dada yako, tumbo moja, toke nkutoke. Alo aloga nani? Dada hatu sasa hivi anasononeka. Hivi wewe dada, yani jamani, yani wewe ungekutana na mimi ningekupiga na kitu kizito.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. YouTube andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Eh bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena ambayo na kubless kwa exclusive interview. Niko Swahilini fulani hivi. Kama unakumbuka siku mbili tatu hapo nyuma nilikuletea story ya dada Aisha ambaye alikuwa ameibiwa mume na mdogo wake. Sasa tunajaribu kulichambua hili jambo tuone huku mtaani ama huku Swahilini hili jambo linaendeleje, watu ambao wamelifahamu hili tukio wanalizungumza vipi. Leo tumefika maskani kwa Mama Vintishi, tumekuja hapa kuzungumzia hili jambo, tuone Mama Vintishi atazungumza nini kuhusiana na hili jambo. Lakini tukizungumza na Mama Vintishi hapa, tutakusogezea mahojiano ya mume wa Aisha ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Baada ya kufanya interview na mke wake, yeye uamuzi wake utakuwa ni upi, anazungumza nini upande wa pili wa mume baada ya kuongea na mdogo wa Aisha. So tutaongea na mume wake kama nilivyokuahidi, lakini siku leo tuko hapa mtaani pale pale tunazungumza na Mama Vintishi, tuone ni kitu gani ambacho atazungumza, au sio? Mama Vintishi, mama vipi?
Poa mzima wewe.
Kwema?
Good good.
Okay. Hivi nataka nifahamu kwanza hiki hapa Mama Vintishi, kabla hatujafika huko kwenye story ambayo nataka tuzungumzie hapa, au sio? Wewe unatumia kwa mwezi unatumia mkorogo wa shilingi ngapi?
Kwa mwezi yani. Yaani inamaanisha tarehe 1 mpaka tarehe 30. Mikorogo ya Uswahilini wewe ulifikiri kuna nini? Hatunaga mikorogo kama sijui mitandaoni, mimi natumia mikorogo ya 200,000, sijui milioni. Sisi kiuswahilini fulu vitubu tu vya bukubuku, tukienda pale Buguruni kwa Mnyamani tunatia tena na vipeni vyetu, sijui umeelewa. Hiyo amejua kwamba vimkorogo unachanganya na vipeni vi. Unademshi hatari. Bila kusahau tunachanganya hata na smart jini mle mle kwenye rosheni.
Kuna mkorogo unaweka smart jini?
Wao na bwata usibwate. Hiyo na kuibia asili. Wataiga wabongo. Ila sasa kuna mchanganyiko wake. Sasa msige jamani, hatununui sijui mikorogo mitandaoni, sijui laki, sijui 70,000. Wewe naipatia wapi? 70,000 kwetu Uswahilini huku tushapata nani vijola vingapi na Kigoma kinakuja.
Okay, hii rangi uliyokuwa nayo Mama Vintishi ni kwa msaada wa mkorogo ama hii rangi alikulisisha mama?
Kwanza jamani, kwanza hapa kwanza niongee tu kidogo, maana na wewe mtangazaji unanichimbua. Jamani nachimbuliwa maana watu wachelewi. Ngozi yako mistari mistari kama mamba jamani. Msijaji ngozi yangu. Angalieni ujumbe niwafikishia. Habari ya ngozi niacheni mimi mwenyewe na ngozi yangu. Sijui mmenielewa jamani. Sikilizeni kinywa changu cheche gani zinazotemwa. Wewe sasa ukitaka kujaji oh ngozi hivi na hivi, ndugu zangu mkiona ngozi yangu imefubana mimi tena ndo ndugu wenu. Basi mtanileteaga huo mkorogo 70,000. Mkiona Mama Vintishi jamani kichwani kila siku ana kitambaa cheusi kama yupo kwenye eda, basi mtaniletea kiwigi hata cha 3,500 Kariakoo. Mkiniona tena ndugu yenu usivai hata sidiria, maana mbea kama mbea muda wote tupo busy na kutafuta matukio. Hiyo sidiria mimi nivai nkabelo nigundue nini? Maana umbea mwingine unavokuja unaunguza hatari. Ndio ukipigana iliziwa jeki. We kutaka nizimie mimi? Sio kweli jamani.
Watu wanaacha kusikiliza kile ambacho unazungumza, wanaanza kukuchamba.
Wanaanza kujaje, wanaanza kunchamba nyie na kismati nini kile kismati kitochi. Na waona live tu.
Haya jamani, huo mkorogo jamani, we dada we, ya kazi gani ujaji ngozi yangu? We habari ya ngozi zangu achana nayo. Sasa hivi nipo kipindi nyie hamjui kwamba huu mwezi wa pili, kuanzia wa kwanza wa pili mikorogo shida. Sasa ngoja tuje kwenye watano. Mtasema yule ndo mama Vintish. Na kwa mweupe pio kama albino. Sijui mmenielewa, ila sasa hivi hali ngumu, watoto tushapeleka shule tena. Huo muda tena kumbangaiza vikorogo vyetu vile vya bei rahisi ngumu. Sasa hivi mpaka buku kuswahilini tunaiheshimu. Sasa muache kuangalia ngozi za watu. Hapa tunajaji na mambo ya duniani yanayoendelea, tuwanyoshe zetu wanyooke. Wewe ngozi yangu yoshe hivyo hivyo, nitaishughulikia mwenyewe baadaye, umbea ukitulia.
Okay, inatosha Mama Vintishi. Watu ambao wamekuwa wakikusakama sana kwenye comment na sasa habari watakuwa nayo. Mama Vintishi, kilichonileta hapa siku leo ni baada ya kufanya interview huku mtaani kwenu kuhusiana na tukio la dada Aisha ambaye ameibiwa mume na mdogo wake wa kuzaliwa tumbo moja, nikimaanisha kwamba baba mmoja mama mmoja. Dada Aisha amepolwa mume na mdogo wake. Sasa nataka tuanzie hapa. Hivi ni kwa nini wanawake wanapenda sana waume za watu?
Yaani mimi nasemaje, kwanza kukosa kujiamini. Sawa, mtoto wa kike mpaka inafikia hatua unampokonya ndugu yako wa damu. Ina maana wewe upo karibu na shetani kabisa. Yaani inamaanisha badala ya shetani wewe msaidizi wake. Kutokana kuna muda mwingine hebu kuwa na hofu basi ya Mungu. Kuwa na hofu ya ubinadamu hata kidogo. Ndugu yako umezaliwa tumbo naye mmoja. Hivi kama amemwacha mke wake amekufuata wewe, eh? Mwisho wa siku utakuwa na thamani gani? Kumbuka hautakuwa na thamani kamwe. Udugu utabakia kuwa udugu. Yule ni mwanaume, ni mtu wa kupita. Hivi ujishikilie kabisa, mnalala chumba kimoja, baba anakupa mahaba yote ambayo alompa dada yako. Wewe dada wewe utakufa vibaya mbwa wewe.
Watu wanasema mume wa mtu mtamu.
Wewe mtamu babako. Sijui umenielewa. Tena utakufa vibaya wewe dada wewe. Mwezio ona sasa picha limekuja na watoto na familia yake, unampola kabisa, unakula naye bata. Wewe dada, wewe binadamu shetani wewe. Au huyu mimba yake ilipatikana guest na wasiwasi na huyo bi mkubwa.
Okay.
Inawezekana huyu mtoto jamani sio bure. Kitu gani? Alafu wewe dada, hebu kwanza sasa hivi usilie. Hebu nitafute ulipo tu muende Chalinze tu kidogo, apewe kimoja tulize matako chini. Sasa hivi watu kama wanalogwa.
Chalinze kuna nini huko?
Chalinze kutamu kule. We vipi jamani mpaka niongee? Chalinze kutamu kule, tunamwendea huyu tuone na uzuri wake. Utaambiwa tu chagua adhabu inokufaa. Je, unamfanyia chizi kidogo au avimbe umpe gonjwa hangaike nalo? Au aachane mwanaume muone kama nuksi babu. Sasa hivi kwa kuwa huyo ndio mumeo na umezaa naye, mkomeshe huyo mdogo wako ili ajue dunia jinsi ilivyo. Maana huyo ni shetani.
Okay. Mama Vintishi, turudi tena hapa. Hivi unafikiri kwa nini mwanamke anaona kwamba ni sahihi kutembea na mume wa mtu kuliko kijana ambaye hajaoa? Kwa nini waume za watu wanakuwa wanagombaniwa sana? Wana kitu gani cha special? Mwanaume wa mtu anakuwa na kitu gani cha special?
Wenzio wanawasemaje siku zote, wanakwambia mume wa mtu mtamu, mume wa mtu naambia ana nini? Wanasema mume wa mtu mtamu, alafu mume wa mtu anajali.
Anajua kutunza.
Anajua kutunza, anajali, ndio uchizi wao. Sasa hiyo kujali ndo anaumiaga. Kutokana unaambiwa hamna kizuri ambacho kinachokosa matatizo. Sijui umenielewa? Kitu chochote kizuri kumbukeni kina madhara yake. Nyie semeni tu anajali, mume wa mtu mtamu, cha peke yako kaburi. Wana kauli ngumu hawa mbwa, wana kauli ngumu kila siku ya Mungu. Hivi kama wewe kabisa mwanamke special ulipendwa, kwa nini wewe mwanaume asingekuchukua wewe kabla ya mama mjengo kukaa ndani? Mwanaume siku yote anamwacha mke wake anamfuata mchepuko, kumbukeni anafuata tamaa tu ya hamu ya mwili. Huba alitabaki kwa mke wake jamani. Hivi unajinadi kabisa, mmeo kanifuata mimi kakuona una ladha. We dada, hebu jishikilie. We hiyo ladha unajua? Tumweke loko tumunge na mchuzi. Hivi mtu amezaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, hivi siku zote ladha hana. Hebu acheni tabia za kishenzi kama hizo jamani. Hebu tumuogope Mungu. Na wewe dada, unamchukua kabisa mume wa dada yako, tumbo moja, toke nkutoke. Alo aloga nani? Dada hatu sasa hivi anasononeka. Hivi wewe dada, yani jamani, yani wewe ungekutana na mimi ningekupiga na kitu kizito. Mimi jamani, msipate shida, msihangaike huku Uswahilini ndo kuna mambo mazuri. Uswahilini kuna mambo huku ambayo pambe. Uswahilini huku sisi tuna maushauri ya tele tele. Tunasema tu tumfanyeje? Atupigani sasa hivi tupasuane, serikali tuchukulie hatua aka. Kuna yale matukio ya kimya kimya. Unapigwa tu na kitu kizani mbwe.
Unashangaa jamani, lipigo limetoka wapi? Hatuna shida kupigizana naye kelele, wewe unakula bata zako, sisi tunafanya mambo yetu, maisha yanaenda.
Okay. Mama Vintishi, hivi unamzungumzeje huyu mwanaume ama unaizungumzeje tabia ya mwanaume ambaye amemuoa dada mtu, dada mtu kamkaribisha mdogo wake nyumbani, ikafikia hadi hatua akamwacha mwanamke wake kwa kumchukua mdogo mtu. Mwanaume kama huyu unamzungumziaje?
Kwanza mimi nasemaje, huyu baba kwanza ni kicheche tu. Na ambacho akijui huyo mdogo wa mtu, sawa? Leo shemeji amekutaka wewe, anaishi naye kama cha mke wake. Ipo siku naye atakuacha, atamchukua mwanamke mwingine. Kutokana huyu ana asili ya umalaya tuseme, au kicheche kwa kupunguza ukali wa maneno. Sijui umenielewa? Wewe baba mwenye akili zako timamu, kama wewe mtangazaji hapa unaniojioji, huwezi ukamchukua nini? Nani shemeji yako. Sijui umenielewa? Wewe unaweza ukamchukua shemeji yako? Huwezi kumchukua.
Kama kamzidi dada mtu, si tunaangalia uwezekano.
Ah, wewe dada, wewe kaka, mpaka nasema wewe dada, wewe kaka, piga stakafululai mara tatu. Ambo muogope Mwenyezi Mungu. Eh? Hata kama kamzidi kwani wakati unaenda kuoa ulikuwa jamaa na mdogo wake.
Basi ndio hilo, wakina mama nyumbani waga mnajisahau, ukishaolewa kama hapo nini, unakuwa hata ile kupiga pamba siku moja moja kwamba nini ile kwamba upendeze zile kama kipindi kile ambapo mume alikuwa anakupigia miruzi, ukishaingia tu ndani ya nyumba unasahau kabisa vitu kama hivyo.
Sasa ambacho ukijui sawa, ndio jifikirie sababu inakuaga nini? Mpaka mtu anakuwa ndani ya nyumba, kabla hayupo ndani ya nyumba mwanamke anakuwa nini? Anapendeza. Yupo ndani ya nyumba mwanamke apendezi. Sababu nini? Nikupe sababu ambayo mama mijengo kabla hawajaolewa anakuwa ngali ngali. Wakishakuwa ndani hawawi ngali ngali.
Tupe sababu.
Nipe sababu. Kipindi watoto wa kike wapo kwao wanafanya kazi zao, wanapata vijela vao, wanapendeza. Wanaume wengine wakishaoa wanawake wanawaambia nyinyi hamna kufanya kazi na matumizi hawatoi wanawake wapendeze. Sawa? Yule baba anachoangalia kujali watoto na mke wake kula basi. Hata mwanamke kumnunulia losheni 5,000 inamshinda. Hata mwanamke kumnunulia kinguo kizuri inamshinda. Mtu anamwambia mme wangu naomba basi hata kiasi fulani nikafanya shopping yangu. Yule mwanaume anakwambia hiyo hela mimi si bora niangalie watoto. Wewe kaka utapendeza muda gani? Eh? Utapendeza muda gani? Kama baba mjengo tayari kashakuweka ndani, wewe anakuona tayari wewe nini mwenzangu na mimi tu basi kama usijali. Asilimia kubwa mama mijengo hatupendezi kutokana na baba mijengo wenyewe. Na ndio maana wewe hujaisikia hiyo.
Kwa hiyo unataka uniambie katika hili swala la mwanaume kutoka nje ya ndoa ama huyu mwanaume ambaye ametembea na mdogo wa mke wake, unataka uniambie kwamba hakuna hata nafasi moja ambayo mama mjengo ambao alizembea kwamba makosa yote unadondoshia kwa mwanaume?
Wewe mimi nasemaje, hata kama mimi kuna kosa nilizembea, hauna haki ya kunihukumu kutembea na mdogo wangu. Hiyo tukatae tukubali. Alafu katika maisha au katika maisha ya ndoa ni lazima mkae chini myajadili. Sawa eh? Bwana mke wangu mimi kuna sehemu hapo umeteleza, yote inawezekana. Yeye angeweza kwamba yeye kanikosea nikatembea na ndugu yake. Anaweza na mimi nipindue meza nikatembee na ndugu yake yoyote. Singe kwa kutishi wanaume achelewi, mara kakupigia kisu mmekufa, utashangaa mwanamke kanyongwa huko mtaloni. Umeona? Lakini sio fimbo ya kufikia eti hata kama mimi nimekosea, nimekosea kipi? Au ndo anataka hizo staili ndondoke. Unajua staili ndondoke?
Hizo tuzifahamu hizo.
Basi kama usijui ndio hivyo. Ina maana wao ndo unahisi hicho unachosema mama mjengo wamezembea kwa. Labda pengine wazembee kwa hicho.
Okay, tuchukulie labda mfano mama Vintishi, wewe ndio ungekuwa dada Aisha ambaye amepolwa mume na mdogo wake. Kwa upande wako wewe, hiyo nafasi ingekuwa kwako, mdogo wako ungemfanya kitu gani?
Hey. Yee, nasemaje? Kwanza upele umemkuta ambaye hamiliki kucha. Jamani, upele umemfika asiyekuwa na kucha. Hiyo shondo ingetokea kwangu mimi mama Vintishi, bingwa wa ganga konki Tanzania. Huyo saizi ana kitu kizito.
Una waganga wangapi mpaka sasa?
Wengi sana. Wengi sana. Yaani kwanza sasa hivi hakuna maisha, sijeti mtu kakuibia mume uanze kulialia. Oya. Anapigwa na kitu kizito siku tatu nyingi.
Turudi sasa pale, ungemfanya vipi kama angekuwa mdogo wako?
Kwanza kutokana na siku zote wanasema udugu wa zina yetu. Yule mimi cha kwanza ningewatenganisha. Yaani wale wanapigwa mfarakano. Sijui umenielewa? Mwanaume kule, mwanamke kule. Alafu yule kwa kuwa ndo ndugu yangu kumuua siwezi. Yule namtia nuksi. Yaani katika maisha yake yani hapati bwana hata wakumpa shilingi 500.
Hata kuambiwa mambo mtaani.
Sasa maana kupewa bwana shilingi 500 unaelewa? Sasa kama mtu hujaambiwa mambo jelo, mtu atakupaje? Yaani upate dhambi, sijui dhambi mikubwa, yule unampiga nuksi ya kwenda. Sijui umenielewa? Wale unawachanisha she. Kila mtu ana hamsini zake. Mume wangu anakuja kwangu, na mume wangu anapokuja kwangu, kwanza yule lazima nimdhibiti. Anapigwa yule dawa kudadadeki, aoni mwanamke mwingine yote zaidi yangu. Alafu yule ndugu yangu yule, kwa kuwa ndo ndugu yangu, haina jinsi. Nitakapomuua, kumbuka mamangu nini? Ataniona mimi sio. Mimi yule ndugu yangu nampiga nuksi. Oya atongozi yule mpaka anakufa, anabaki na hamu zake.
Okay. Sawa, mama Vintishi, tuzungumzie kidogo ili hapo, sababu tulivyozungumza na dada Aisha tukagundua kwamba mume wake ameenda kumtolea tena mari, yani anapanga process za kumuua mdogo mtu, na kitu ambacho kinaendelea ni kwamba hadi mama yao Aisha na mdogo wake yuko upande wa nani wa mdogo ambaye ameiba mume wa dadake. Yani kama yule dada familia nzima imemgeuka. Hivi mambo kama haya Uswahilini yakitokea, chanzo kinakuwa ni nini?
Aya.
Kwamba kunakuwa na aina fulani ya ushirikina ama umetumika?
Hapo sasa hilo inabidi tuliangalia kwa mara pili. Yaani mimi mamangu, ndugu yangu anichukulie mwanaume, alafu mamangu hawe upande kwa yule mdogo wangu alionipola mimi mwanaume.
Anakuwa wa mdogo wako.
Hiyo sio hali ya kawaida.
Unaenda ukweni na kwenye ukweni wako upande wa mdogo wako.
Awe hiyo hali sio ya kawaida tayari. Dada, kaa kwa macho mawili, hiyo hali sio ya kawaida. Kuna kisomo kishapigwa hapo ndugu yangu. Kwa hiyo kama kisomo kimepigwa inabidi na wewe uzunguke upande wa pili, usiishie kulia. Hiyo sio hali ya kawaida. Kutokana mimi ninavyojua, kama dada mtu, mdogo mtu kamchukulia mwanaume dada mtu, familia yote singekubaliki kitu. Kungekuwa na ugomvi kila siku. Sijui umenielewa? Na hata mzazi, wazazi yani wale mabinti wasingekubali. Kutokana kwanza kwa kwetu ni uchafu. Umeona? Na sio kwetu tu, yani kwa sisi wa Afrika ni uchafu. Huwezi wewe mwanaume ambaye wewe unaishi naye ndugu yako aje akuingilie. Ni uchafu. Umeona? Kwa hiyo inawezekana yule bi mkubwa naye kapigwa na kitu kizito, hatuwezi jua. Na inawezekana pengine ili swala ya mahusiano lilianzwa muda, pia hatuwezi tukajua. Kutokana kila kitu kinawezekana, pengine yule kashatengeneza washalishwa wale wazee vidawa vidawa vya hapa mpaka. Wewe hiyo kwenye hali ya kawaida wewe unaelewa kitu kama hicho? Hapana, sio hali ya kawaida jamani. Na kama hali ya kawaida we mama na huyu binti yako kwanza na kuchalaza wewe bi mkubwa ulokosa haya. Sisi kwetu tunaita wazee watu wazima kisheti. Tunaita mtu mzima mbui. Sawa eh? Haiwezekani, huyu ni binti yako, umemzaa kwa uchungu. Leo wajukuu zako watakavyoishi maisha ya kuteseka, wewe utafurahi na nini wewe bi mkubwa kama laana haitakupata? Sio vizuri jamani. Wakwe siku zote kama wakwe, mimi siwezi kulaumu wakwe. Kutokana mwanaume akishaamua upande wa mwanaume wao wanakubaliana na maamuzi ya mtoto wao. Naongea na huyu mama ambaye kawazaa hao mabinti. Wewe uone aibu jamani? Aone aibu huyu mama?
Na mwanaume imefikia hatua amempangia tayari nani nyumba huyo mdogo mtu, baada ya kufukuzwa na dadake pale nyumbani, akampangia nyumba mtaa wa pili tu hapo.
Hiyo nyumba nielekeze shoga nikapige kijini mvurugano. Nacheka kama mazuri. Kwanza namuonea huruma. Roho yangu inauma sana ndugu yangu, kwanza nakuonea huruma. Umeona, ila huruma hivi hivi mimi nikiongea kwenye mtandao haisaidii. Wewe nitafute tu, mtafute huyu kaka. Nikusaidie, nikupe namba moja tu, nahisi shida yako itaisha. Mimi kwanza napendaga kuingilia show sio yangu. Napendaga kuingilia ugomvi sio wangu. Mimi sijaalikwa na kata tiketi free, naingia kwenye shughuli bure. Japo sare sina. Sijui amenielewa. Tena ugomvi na utamani kutokana sisi wote wanawake. Umeona kitu ambacho upendi kufanywa usimfanyie mwezio. Mapenzi jamani anauma. We dada, kama nyota yako ilikuwa na zohari, basi ungejaribu kuosha vinyota ukapata mwanaume wa peke yako. Kwa hiyo umeona danka mtamu shemeji yako, sio kweli. Nyota yake mimi nasema ina zohari.
Mama Vintish, kwa namna ambavyo unaongea inaonekana kama unajiamini vile, mwanamke ambaye hautishiwi na kitu chochote. Kwani hujai polwa hata mwanaume?
Halo, kwa hiyo unataka nipolo yako kitu gani? Eh? Mbona naye tena kama wewe kama unaniingia kama mada hapa nabadilika badilika hapa.
Tukuzungumzie kidogo, hujai polwa?
Bwana wewe usiongee hivyo bwana.
Kwa sababu kuna waganga kuanzia Msata hadi Dar es Salaam.
Usiongee hivyo ndugu yangu. We, mimi nauza mpaka chupi. Oya. Mtu anifanyia ujue Kupolwa mtu unaweza, inategemea kwa kupolwa kivipi. Yaani kupolwa mtu amhamishe kabisa, sijawahi. Ila pengine tuseme mtu kama kuchepuka huko siwezi kujua, kutokana alokamilika katika maisha ni malaika tu. Umeona mtu pengine anachepuka akirudi nyumbani kiustaarabu fresh, ila kunipola kabisa. Oya bro, nauza mpaka chupi sililia. Huyo mtu atakutana na kitu kizito. Yaani kama sio ndugu yangu huyo uchizi utamuhusu.
Okay. Bana, tulikuwa na mama
Na kama ndugu yangu ujue ndio hivyo anakufa na nuksi zake.
Sawa sawa.
Yaani sio nuksi tu kutongozwa na wanaume, kila anachofanya hakifanikiwi.
Sawa.
Oya oya, mimi mtu mbadi. Oya mimi mtu mbaya wewe.
Bana, tulikuwa na mama Vintishi hapa, au sio?
AKA Mama Mjengo, hebu bwana kwanza hebu nitambulishe kwanza vizuri eh. Jamani, niwaambie kabisa, mlikuwa na Mama Vintish, mbea wa kitaa, AKA Mama Mjengo, AKA sijaiba mume wa mtu. Na aneniibia, unajua wewe anakutana na nguvu za kiza. Sijui mmenielewa. Kwanza sasa hivi Mwamposa atibii watu ambao mnaiba wanaume za watu, mtegemee mkirogwa mwende mkapone. Ampone. Kutokana hata Mungu anakuambia cha mtu kiheshimu, sibe mali ya mtu mwingine. Sasa hivi tunawaloga tu.
Okay, sawa sawa. Bana, kama nilivyokuambia tulikuwa na mama Vintishi hapa, tulikuwa tunapiga story kuhusiana na ile story ambayo ilikuwa inamuhusu dada Aisha pamoja na mdogo wake Mayasa, au sio? So tumekwambia hapa tulikuwa tunalichambua hili jambo, lakini kwa wakati mwingine itabidi tukukutanishe na mume wa dada Aisha ili uweze kusikia upande wa pili. Umekuwa na mchango gani wa kimawazo kutokana na kile ambacho mama Vintishi amekizungumza? Shuka na comment section, drop comment yako hapo.